Sababu tano zinazofanya asilimia 40 ya wanaume waliotafuta pesa zao kwa jasho na damu kutofunga ndoa na wanawake. Zipo sababu ambazo huwa zinapelekea matajiri wengi ambao wamepata pesa kwa jasho na damu kuepuka kufunga ndoa na wanawake, na hizi sababu kwa asilimia kubwa ya asilimia 40 ya wanaume wengi wao hutumia hizi sababu kuepuka kufunga ndoa, ijapokuwa wanakuwa na watoto wengi lakini wanakuwa hawapo katika ndoa. Na hizi ndizo sababu ambazo zinawapelekea wanaume ambao wametafuta pesa kwa jasho na damu kuepuka kufunga ndoa. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya hofu ya pesa zake. Hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanaume ambao wametafuta pesa zao kwa jasho na damu kuepuka kufunga ndoa, kwa sababu wanahisi kwamba wakifunga ndoa pesa zao zinaweza kwenda kutokana na huenda mwanamke anaweza akatafuta sababu ambayo inaweza kuwagombanisha, hali ambayo pesa zake ambazo ametafuta kwa jasho na damu wakagawana na mwanamke au mwanamke akachukua pesa nyingi. Kwa hiyo wanakuwa na hofu ya pesa zao. Na pia sababu ya pili ni sababu ya hofu ya mali zake. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanawake ambao yani wanaume ambao wametafuta pesa zao kwa jasho na damu kuepuka kufunga ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanaume ambao wametafuta pesa zao kwa jasho na damu kuepuka kufunga ndoa na wanawake. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya hofu ya kuuawa. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea wanaume ambao wamepata pesa zao kwa jasho na damu kuogopa kwamba wanaweza kaoa mwanamke alafu mwanamke akafanya njama ya kuweza kumuua ili aweze kumiliki pesa zake na mali zake. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo asilimia 40 ya wanaume huogopa kuoa wanawake wanapokuwa na pesa ambao wamezitafuta kwa jasho na damu. Na pia sababu nyingine ni sababu ya kuwa na hofu ya kuumizwa, hususan pale anapokuwa amefunga ndoa na mwanamke akamwacha. Hii pia ni mojawapo ya sababu yenye mashiko kwa wanaume ambao wametafuta pesa kwa jasho na damu kuhofia kwamba endapo kama nitafunga ndoa na huyu mwanamke alafu ikatokea mwanamke huyu akaniacha. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya hofu ambayo wanaume wenye pesa ambao wametafuta pesa kwa jasho na damu huhofia kufunga ndoa na hao wanawake. Na pia sababu ya mwisho ambayo inapelekea wanaume ambao wamepata pesa kwa jasho na damu kuogopa kuhofia kufunga ndoa ni kwa sababu ya hofu ya kuhisi kwamba yeye hajapendwa, yani yeye hajapendwa bali amependwa vitu alivyonavyo. Hii pia ni mojawapo ya hofu ambayo wanaume wengi wenye pesa huitumia kuogopa kufunga ndoa na hao wanawake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ya wanaume ambao ni asilimia 40 wenye pesa huhofia kufunga ndoa na wanawake wanapokuwa na pesa. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36 ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kumpata mtu sahihi ukaingia naye kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.